4,950 283.44 zimekwisha kutumika katika shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana hapo chini. Kazi hizo ni
Twende. Kwa hiyo kimsingi fedha inatosha kumalizia haya majengo, inatosha.
ndio inatosha.
Mradi tunakamilisha lini sasa kwa phase hii?
Nilitegemea mwisho wa mwezi huu, lakini naona kama tutasogeza kidogo kama mwanzoni mwa mwezi wa 12.
Kwa tunamaliza kila kitu, unaweka aluminium, unaweka tiles, unaweka kila kitu.
Ndio kuna jengo la utawala tunaweka aluminium na zipo tayari, majengo yote kasoro bweni moja aluminium zipo tayari. Tiles za utawala zipo, lakini jengo la madarasa na maktaba wizara imeelekeza tuweke tarazo, na mkandarasi fundi huyo wa tarazo tulikubaliana Jumatatu atanipa feedback, alikuwa anafanya mobilization ya vifaa ili aweze kuja.
Sawa. Na nyumba 2 in 1 na nyumba ya kuwa mpaka chooni na bafuni, kila kitu, na umeme.
Nyumba ni tiles, ni tiles. Ndio. Ya, ndio. Umeme tayari tumeshafanya wiring majengo yote, na kuna baadhi, kwa mfano kule kwenye nyumba tumeshafunga mpaka taa, na jengo kama ile la darasa ambalo lilikuwa limeshasogea na lenyewe tumeshafunga mpaka taa.
Mfumo wa maji.
Mfumo wa maji mafundi wapo wanaendelea na
Maji yenyewe, chanzo cha maji.
tuna kisima tulichimba mwanzoni mwa mradi ambao tuna pump maji yanakwenda kwenye zile tenki pale, alafu yana supply kwenda kwenye majengo.
Sawa.
Ndio.
Kule ukitizama hii plaster finishing inayofanyika hapa inaenda hivi kama mawimbi hivi.
Ndio bado wapo kwenye hiyo kazi.
Ndio nakwambia sasa, si kazi yenyewe imekauka.
Walianza kidogo hapa, ndio
Kwa hiyo unaposema bado wako kwenye kazi, watakuja kutindua. Wanatakiwa wafunge kamba kule mwanzo mpaka huku, awe anapiga iwe mstari mmoja, lakini sasa inaenda hivi yani.
maelekezo tuliwapa. Tuliwasimamisha kwa sababu tuliona walikuwa naenda inapinda pinda. Sasa yule fundi aliyekuwa anafanya hii kazi aliondolewa, yule fundi mkuu akasema anafanya hiyo kazi. Sasa ikatokea walivyoanza kurudia, mvua zikawa zinanyesha inamomonyoka. Kwa hiyo tukawaambia wasimame wafanyie ndani.
Maanake tizameni hata huku, tizama huku pale, angalia.
Kweli.
Yaani nimekaa kwa gari kule nimeona hata hizi yani hawawezi. Wako watu wanaojua kupiga hizo koplo, sio kila mtu. Kwa tafuteni mafundi. Hebu leta ngazi, leta ngazi, leteni ngazi. Wewe ni mwanafunzi?
Hapana, mimi ni technician architect.
Ni nani? Leteni ngazi, leta ngazi. Pima maji na gabion. Wewe nakutuma wewe, leta. Wewe si ndio unahusika hapa? Wewe unamsubiri nani alete? Angalia ukuta. Angalia pale juu alipofanyia finishing. Alafu kwa nini anajaza udongo hivi? Angalia, anajaza udongo inchi 3. Wewe angalia udongo, hii mota inchi ngapi?
Ndiyo mkuu, ni tumejaza hivyo kwa sababu mkuu, kwa sababu jengo hili tumelikuta limeshatekelezwa na fundi ambaye alikuwa anatekeleza, lilikuwa limelazwa tofali na tofali zile hazikuwa na workmanship nzuri.
Kwa nini?
Kwa hiyo sababu iliyofanya tujaze hivyo ni kutafuta level, kwa maana ya kwamba ukiweka kobilo liweze kunyooka. Lakini pia ukiachana na hili eneo ambalo liko wazi, hili ni eneo ambalo tutakuja kulijenga hizi perforated blocks. Kwa hiyo linajazwa alafu baadaye litapigwa, litanyoshwa kwa koplo.
Ndugu yangu, unatengeneza plasta ina inchi 3.5. Plasta. Yaani hata kama unatafuta gabilo, yani huwezi kutengeneza ukatafuta gabilo kwa inchi 1.5. Yaani unataka kuniambia huu ukuta ulikuwa umelala karibu inchi 4?
Ni ukuta huu mkuu ulikuwa umenyooka mpaka juu ambapo ilikuwa ni tofauti na ramani. Kwa hiyo nikaa nimeelekeza kwa ukate ukuta uwe mfupi. Kwa hiyo upande huu na upande huu.
Na mtu aliyetengeneza kule juu, kwa nini hakuna pima maji juu? Yaani imekaa slope hivi.
Yaani hapo ndo alikuwa anarekebisha hapo sasa hivi hajamaliza bado.
Alafu angalia mota inchi 4. Plasta gani?
Ndio hii kilikuwa kimejengwa mpaka kule juu.
Nasema hii plasta ya hapa, kwa nini inapigwa mota, inajazwa mota karibu inchi 4? Achilia mbali huo ukuta.
Huo ukuta ina maana ukuta wa huku na hiyo nguzo ilikuwa ni vitu vile tofauti. Ina maana ukuta huku plasta huku ndio ilikuwa imeingia kidogo. Sasa tukakata ule ukuta pale kwa ajili ya kutafuta eneo la
Kwani huwezi kuweka step ukatengeneza nani plasta ya inchi 1? Sikikata step tu, ungekata pale, ungeweka rati ukakata, ukaweka step ukatengeneza plasta ya inchi 1. Unatengeneza plasta ya inchi 4. Jamani, hivyo ungekuwa unajenga nyumba yako, ungeweka plasta ukajaza udongo inchi 4. Ungekuwa unajenga nyumba yako ungefanya hivyo? Toa hii mota itumike kwingine.
Toa hii mota, chimba hii mota, weka hapa nani rati, piga mstari, weka step, toa hiyo mota yote kapige sehemu nyingine.
Sawa mheshimiwa.
Hii yaani unafanyaje? Na wewe sasa wewe ndio engineer, wewe engineer mwenyewe mbumbumbu hujui.